Baba, asante. Lord Jesus, I want to thank you, Lord, this hour, Lord,
Asante Yesu.
that your name is the Rock of Ages,
Asante.
that no one, Father, has met you and his life has remained the same.
Yes.
And I bless your name, O God, this hour.
Thank you, Jesus.
You are mighty, you are powerful, Lord.
Oh, yes.
Let your presence, Lord, other, we invite here. Let your Holy Spirit dwell among us. Father, we are just the vessels. We invite your power. We invite your hand. Let your hand take control over our life. Father, we need you. As we seek you, Lord, let us seek you diligently. Abba, Father, we glorify your name. We magnify your name, O God. You are so precious.
Yes.
Thank you, Father, for the greatest miracle.
Thank you, Lord. Thank you.
Oh, Lord, for the healing and the gift of life, Lord, you have presented to us this wonderful afternoon, Lord.
Yes, Lord. Thank you, Father. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes.
We magnify your name.
Oh, Lord.
Thank you, Father, for this praise and worship team.
Thank you, Jesus.
Thank you, Father, for the leadership.
Thank you, Lord.
Thank you, Father.
Thank you.
They have sacrificed themselves, oh God, to worship you.
Yes.
When they come here every day, Father, to seek you, Lord, may you, Father, answer their prayers.
Asante, Lord. Yes, Lord. Oh, Jesus.
Thank you for the members of God.
Thank you, Lord.
Thank you for the ministry of children.
Thank you, Father.
Thank you for the Sunday school, Lord.
Yes.
Thank you for the pastors' leadership.
Thank you, Lord.
Thank you for the men of this house.
Thank you, Jesus.
Thank you, Lord, for each one of us.
Thank you, Almighty.
Those who have come today to worship you, Lord.
Yes.
I release favor, I speak favor, Lord, that your word of Father may find a room.
Thank you, Jesus. Yes, Lord.
Uplift them, Lord, in the name of Jesus, our God.
Yes. In the mighty name of Jesus.
I call unto your word, oh Father.
Yes.
Let your word be the umbrella, Lord.
In the mighty name of Jesus.
Cover them, Lord. And the wickedness spirit, oh God, any arrows of the enemy, shooting them, Lord Jehovah God.
Yes, Lord. In the mighty name. Oh, Jesus.
May they be obstructed.
Oh. Thank you, mighty.
Father, thank you.
Thank you, Lord.
Holy Spirit, we invite you.
Yes. Oh, Jesus.
In Jesus' precious mighty name, somebody say amen.
Amen.
Put your hands together and appreciate the Lord.
Amen.
Say, I'm alive.
I'm alive.
Say, I'm alive.
I'm alive.
Somebody worship the Lord. Say, I'm alive.
Woo-hoo, I'm alive.
Hey! Say, I am excellent and perfect.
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 I am alive.
I am alive.
I shall live.
I shall live.
No enemy, no powers of darkness shall bring me down.
No enemy, no powers of darkness shall bring me down.
I am the head and not the tail.
I am the head, not the tail.
Somebody say amen.
Yeah, yeah, oh, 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 oh.
Hey!
Yeah.
Hey!
Yeah.
Hey!
Yeah.
Hey!
Yeah. Hallelujah.
God of miracle, God of miracle, you are wonderful, wonderful, God of miracle. Hey, tell your neighbor, neighbor, my miracle.
Neighbor, my miracle.
God is working for my miracle.
God is working for my miracle.
My God is God of miracle.
God is doing miracle.
When the enemy comes in one direction to wound me, my God is God of miracle.
When the enemy comes in one direction to wound me, my God is God of miracle.
He will protect.
He will protect.
He will provide.
He will provide.
He will cover me.
He will cover me.
I serve the God of miracle.
Hey! God of miracle. Hallelujah.
When your miracle is about to come, the enemy must shoot at you. He must release a bullet.
Yeah.
But the Bible says he will cover us with his breastplate or bulletproof.
Amen.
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 Hold your chest and say, my Father, cover me with your bulletproof, that no enemy shall shoot at me.
My Father, cover me with your bullet, that no enemy shall shoot at me.
I am favored.
I am favored.
I am favored. I am favored.
I am favored.
Hallelujah. I am fearfully and wonderfully made.
Amen. Woo! I am fearfully and wonderfully.
I am alive.
I am alive.
I am alive.
I am alive.
I am perfect and excellent.
I am perfect. Excellent. Glory. Woo!
Ah. Hey.
Hallelujah.
Yesu nimempata Mungu.
Asiyeshindwa.
Kweli nimempata Roho. Hey!
Asiyeshindwa. Yeah.
Hey! Mikono, mikono.
Shauri yako wewe.
Twende.
Yesu nimekupata Elohim.
Asiyeshindwa,
Yesu nimekupata Adonai.
asiyeshindwa,
Yawe nimekupata Yahweh.
asiyeshindwa,
Yesu usiyeshindwa Baba.
asiyeshindwa,
Yahweh usiyeshindwa Yahweh.
asiyeshindwa.
Hallelujah.
Yeah.
Amen.
Ai.
Thank you, Lord. Jipigie makofi.
Hallelujah.
The presence of God. Nataka watoto wale watulie kwa sababu now the word of God nataka kurelease hapa. Nataka kuombea mtu hapa. The presence of God. I want to talk about na presence ya Mungu. Unaona ikienda na wewe hata hutaambiwa ati sasa ni wakati wa kudance. Kitu yani utakuwa kama mwendawazimu.
Yes.
Yani ni kama switch ta light.
Hallelujah.
Yani utajijua wewe ni nani. Hello. The presence of God will give you identity.
Bible says, Then the Lord said to Moses, Leave this place, you and the people you brought up out of Egypt, and go to the land I promised on earth to Abraham, Isaac, and Jacob, saying, I will give it to your descendants. I will send an angel before you and drive out the Canaanites, Amorites, Hittites, Perizzites, Hivites, and the Jebusites.
Sit down.
Go up to the land flowing with milk and honey, but I will not give you, because you are stiff-necked people, and I might destroy you on the way.
Down. Sit down. Sawa.
When the people heard these distressing words, they began to mourn, and no one put on an ornament. For the Lord had said to Moses, Tell the Israelites, you are self-naked people. If I were to go with you even for a moment, I might destroy you. Now take off your ornaments, and I will decide what to do with you. So the Israelites stripped off their ornaments at Mount Horeb.
15 to 16.
15. Then Moses said to him, If your presence does not go with us, do not send us from here. How will anyone know that you are pleased with me and with your people unless you go with us? What else will distinguish me and the people from all other people on the face of the earth?
Amen. And God bless his word. You may have your seats. The presence of God. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe, uwepo wako uwe nami. Uwepo wako Bwana. In each and everything you do, unahitaji uwepo wa Bwana. In anything you do, kila kitu unachofanya unahitaji uwepo wa nani? Reduce a little bit. Tafuta strings. Hiyo ni nzito kidogo. Whatever you do, vijana mnahitaji uwepo wa nani? Uwepo wa Mungu ukikuwa mahali, the Bible says anointing breaks the yoke. Mafuta inavunja nira. Uwepo wa Bwana ikiwa na wewe mahali huko kazini, unatafutwa tu. Promotion inakutafuta. Kibali kinatafutwa. Watu wanaanza kukupigia tu simu. Watu wakikupigianga simu, usione ati ni wewe ndio, ni uwepo. Ukiona unatafutwa hata na watu wabaya waliokukosea bado wanakutafuta, ni uwepo wa Bwana ndio unafanya. So you need to know how to understand the presence of God. Vile huwa ina move. Praise the living God. So the Bible says God told the Israelites, and he told Moses, now Moses, take your people, take the people that I brought them out of Egypt. Now go with them in the land of the Canaanites, Jebusites, Where go by yourself. You know, the time the presence of God departs from you, you don't remain an ordinary person. You just be, you, okay. When the presence of God inakuondokea, huwa unabakia wewe tu ni mshirika wa kawaida. Unakuwa mshirika wa pastor. Haukui tena mtoto wa Mungu ama binti wa Mungu. Hiyo ndio hatari. Many churches, many Christians are now the ordinary people, ordinary church goer, ordinary church member, ordinary. You become an ordinary person. Praise the living God.
Amen.
So lazima utafute uwepo wa Bwana. Sasa Musa akanasema, Mungu umesema tuende. Mungu anawaambia sasa endeni katika nchi niliyowaahidia. Kuna vitu unaweza kuvipata lakini havina uwepo. Kuna vitu unaweza kuvililia ukavipata lakini havina uwepo. Kuna vitu unaweza kuviona ni vizuri lakini havina uwepo. Kuna kazi unaweza kuwa nayo isipokuwa na uwepo. Chochote unachofanya unahitaji uwepo wa Bwana kila wakati kwa vitu zako.
Amen.
You need the presence of God to go with you.
Yes.
Many people, we are doing things, but we are not welcoming the presence of God in everything we are doing. That's why instead of those things to become a blessing, it's coming to be like a sword against our life. It's coming to be bitter. Have you ever called the presence of God in whatever you are doing? Have you ever gone with the presence of God? Now God is telling Moses, time is, I have brought you now from there. Now you are here. I am departing. Why is God departing from the Israelites that he had to save them from the slavery land 400 years? Now he's coming and dumping them in the wilderness. And he's saying, I'm no longer interested in you. It's like us. The battle that we have fought and where you have reached in your Christianhood and the things that you have done in the Christianity and being the son and the daughter of the kingdom, then you reach a time whereby things cannot make, God cannot go now with you. You just remain stagnant and you remain alone. That will be a waste of time and a waste of months and a waste of years. And I've come to bring a good news that whatever that you started by yourself, it will fade away. But now if it was for God, God will work out for himself. And you know what?
Amen.
If you don't have a good intercession with your God and your maker, a good relationship, that presence will go away. No matter he saved you from slavery. Praise the living God.
Amen.
So you need to be very careful. The children of God. Now Moses is being told by God himself that now you go alone. And they have not reached. Do you think they could reach it to the land of Canaan without the presence of God? Praise the living God.
Amen.
God now has dumped them. Mungu amewaachanisha pale. Amesema sasa mimi naondoka. Kwa nini Mungu anaachanisha hawa watu katika jangwa? Kwa nini Mungu anawaacha mahali pale? Na yeye ndiye aliwaambia akawatoa mpaka kwa mikono ya Wamisri, ya Farao. Kuna kitu moja imetajwa pale. Bible inasema walipofika mahali walikuwa wamebebana na vitu za Wamisri. Vijana, wacha dunia ikope kutoka kwenu, lakini msikopi dunia. The moment ukikopa dunia, vile dunia inavaa, vile dunia inatembea, vile dunia inapaka midomo, vile dunia inapaka makucha, we unakopi kwa wao. Presence ya Mungu. I say the presence of God. I say harufu ya Mungu. I say the presence of God it run. Wewe kuwa tu vile Mungu anataka ukue. Usikue kwa sababu ya watu wanataka wakue. Ukikua vile Mungu anataka ukue, presence ya Mungu haiwezi kaondoka.
Amen.
The presence of God is running away because some people are walking a copyright of others. And you being the son of the Most High God, they need them to copy from you. Now walikuwa wamefika mahali wakapepana na vinyako na vitu ambazo pia hazikuwa zinastahili. Vijana, Kama Kisima, sisi ndio tulianzisha kukata longi. Ukate longi kuanzia hapa mpaka huku chini, mpaka hata ukate nyuma. Basi wache watu wengine wakopi kwenu kukata longi. Lakini kama dunia ndio ilikata, usivae longi ya katakata, ili uwepo wa Bwana isikuache. Ukijua kitu hii nitafanya na uwepo iniache, afadhali ikae. Afadhali upaki na uwepo, maana ukiwa na uwepo huyo ni Mungu mwenyewe. Ukiwa na uwepo vitu vyako vitapona. Ukiwa na uwepo mambo yako yataendelea, hata kama itaonekana saizi hauna. Kuna vitu Mungu atakutrust navyo future. Anasema huyu alienda na mimi, nitampatia hii. You need the presence of God. Si hatuwezi vaa hiyo katakata. Unaweza, lakini na uwepo nayo. Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana.
Uwe nami.
Sasa wao wakabeba vitu wakatembea na Mungu. Mungu akawa anafanya miracle, lakini kuna vitu vya Wamisri walikuwa navyo. Mungu akafika mahali akachoka, akaambia Musa, Musa sikiza. Sasa leo hii mahali nimekufikisha na watu hawa, sasa mimi hawatahitaji uwepo wangu because mimi ni Mungu na sitaki kuwa na miungu mingine. Oh, Katara, listen to me. I am God and I don't want another God beside me. God is a jealous God. Your God you are serving is a jealous God.
Yes.
He is a husband of one wife, somebody who is serious with his marriage. God is serious with you, with your Christianity. So he's so jealous. And the Bible says he told Moses, now time has come, you decide. I go with your ornaments, your idols, or you remain with me.
Amen.
And then Moses said, I praise the living God.
Amen.
It is not about how God can give you or in the situation you are in, but also your environment can matter and determine if you are still with God or not. Sometimes it's good to check your spirituality way. Saa zingine unakaako unajiuliza, na niko na Mungu kweli? Alafu unakaako tu unaangalia nyumba yako hata vile umeipanga. Kuna kutoli tu kuko hapo. Kuna watu wanalala mpaka anashika doli. Pata ushike Roho Mtakatifu unalala na kutoli. Vijana nani yako na doli? Vijana wasichana nani anakuanga na doli? Unaingiza naye kwa blanketi. So that one it makes, where is the presence of God? Where is the presence of God? Wale watu wanavanga matisha, I don't care. Just do it. Where is the presence of God? Where is the, kwa nini usivae? Holy Spirit, I invite you. Rekete kantala boseke.
Hallelujah.
Roba yakete.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
You need the presence of God every time, every time, every day. When you sleep, when you eat, when you walk, when you go to the workplaces, you need the presence of God. You need God to supply your needs. You need the presence of God.
Yeah.
You need to wake up in the morning and pray. You need the presence of God to go with you. Pastor was explaining something here, that there is a black spot somewhere there, that is many people are dying. That one, when you go and you are crossing that area, it's not but you know how to cross the road. It is about the presence of God to go ahead of you and cleanse the road and clear the paths. Hallelujah. The word of God is the light of my feet.
Amen. Yeah. Hallelujah.
When you don't have the presence of God, the Spirit of God will just flew away from you. For those who have the presence of God, no matter things are so worse, like what Marcia said, when she called me about what was happening, I was saying, oh Lord, just hold peace for that. Because we as the human being, I can't do it. Nilinyamaza tu nikaambia Mungu, shikilia. And because that young boy, he knows his God and he walks in the place. I just reminded God only one thing for that boy, what he has been doing.
In this altar and say, God, remember that boy has got your assignment, and Lord, don't let it happen. The presence. Every time you need the presence. I will not be there every time. You can call me. I'm just also a human being. Maybe there is something is troubling me. But when you have the Father who is the giver and the provider of everything, you will say, my Father, I declare and decree this situation is not.
Hey. Amen. Hallelujah.
It is coming to an end.
Hey.
We paralyze it. When you call the heaven, it opens to you.
Amen. Glory, glory.
It answers you speedily.
Woo.
May the Lord answer your prayers speedily in Jesus' name.
Amen. Amen.
When you have the presence of God, before people will understand what you are going through, God will come quickly to rescue you.
Amen.
The Bible says, Moses said, God, I rather lost these people than to lose you. Because you are the only one who knows where I'm going. For those who are holding on marriages and you think that marriage is not taking you to heaven, better you lose the marriage and hold on God. On a serious note. Na kama uko fukufuku, shikilia ndoa yako. Lakini kama unasema ndio inataka kukuzuia usifike mbinguni, unaweza achilia. Yesu akasema mkono hii ikikusumbua, unaweza kuikata uende mbinguni na mkono nusu. Watu wa mkono nusu wenye wataingia mbinguni ni waone hapo. Watu hawataki. Mtu anasema nitakufa nayo mpaka mwisho. Kuna mwingine alisema ati pastor, nataka unisaidie tupiganie hii ndoa yangu. Nikamwambia tupiganie vitu za dunia. Wewe pigana bana. Vitu yenye inaisha. Shosh, ati simama kwa pengo kwa sababu ya ndoa yangu. Mimi sisimami kwa pengo kwa sababu ya hiyo. Hiyo hata Yesu alisema mnaweza achana na ufike mbinguni. Kuna watu watafika mbinguni bila wanaume na watafika bila wanawake na watafika, na wengine tena watafika mbili mbili, na wengine mbili mbili, mmoja atafika na mwingine atafika.
Amen.
So usitutishie. Ukiingia hapa ni bidii yako. Hello?
Hello.
Bible inasema watakuwa wawili kwa kitanda, mmoja ataenda na mwingine atabaki.
Mwingine atabaki.
Sasa wewe apostle, simama kwa pengo sababu naona nini? Mimi nasimama kwa pengo wakati adui amekuwa, lakini hati hiyo yako. Hiyo wamesema afadhali uingie mbinguni, because the Bible says when two are together they are no longer two. They are.
They are one.
Sasa hii macho inaweza kuwa wewe ulioleka kwako sababu ya macho. Unajua kuna mtu aliona kitu kwa mtu ndiye aka. Hata juzi niliuliza mama yenu, what did you see to me? Akaniambia vile ulikuwa unaongea na hiyo maneno. Hiyo tu, hakuona sura, hakuona masomo, aliona maneno yenye nilikuwa natoa mpaka anacheka. Sasa akaona hakuna mtu atakuwa ananichekesha ni huyu peke yake. Sasa sijui wewe waliona nini. Na kama sasa hiyo maneno ya kuchekesha itakuja ifike mwisho, sisi ni wanadamu. Si huyo mtu anaweza sema I wish.
I knew.
Wale mtaolewa mkinunuliwa kama chips na soda, na watangazia mapema chips na soda iko na mwi.
Mwisho.
Sasa wakati chips itakoma na soda na whatever, utaendelea kukaa ama utaenda? Tutajua mbivu na mbichi hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That's why I normally say marriage is tolerance. Ni kuvumiliana na kusameana na kuforgiviana na kuforgive mara 70 mara 7.
Saba.
Mpaka yani umefika 60 years lakini I'm sorry. I'm sorry. Na ukiona umechoka, amua vile utaamua. Hallelujah.
Amen.
We need the presence of God in everything, whether in marriage, whether in money and whatever. Then verse 15 to 16 anasema, the Lord God, if you cannot go with me, I won't go.
Mungu, usipoenda na mimi siwezi enda.
Yeah.
Wangapi wenu wanaonanga wanaweza enda bila Mungu? Wangapi wanaonanga wanaweza tembea bila Mungu? Wangapi wanakuanga tu okay, hata usipokuja church you are just okay. Najua inakumulikia. Wangapi wasipoomba asubuhi wakienda kazini, they are just okay. Hawa ndio watu wanaendanga bila presence. Mpaka hata anataka kuambia Mungu wangu, ona mvua ikinyesha hata utasikia tu, ngoja tu town, acha mvua ipepe kwa watu wawili. Utasikia watu na matawi, haki yetu, haki yetu, mitaro hii, haki yetu. Yaani ni kama wanakondemu mvua na ni mvua hii. Sasa unaanza kuchallenge Mungu haki ya mvua. Hey. Jua ikimulika sana, wanasema ng'ombe zinakufa, unasikia haki yetu. Yeah. They people who can complain from January. The Bible says you need to be walking in contentment. When you have God, you will be in contentment. When you have Jesus, you walk in contentment. When you have God, you are in contentment. Vijana, contentment nzuri inapatikana vile mnafanya kazi ya Mungu. Utasikia tu umetosheka. Hata kijana akuwe na pesa anakutishia, you are just okay. Because you are walking in contentment and you have the peace of God. The peace that God provides from heaven. John 17. Anasema, I give you peace. And the peace I give you, the world cannot give it to you. Praise the living God.
Amen.
May the peace of God prevail upon your life in Jesus' name.
Amen.
May you have peace in your life.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So Moses said, God, if you cannot go with me, I won't go. Every time, whatever you are doing, you need the presence of God. So that when you go, every step you are taking in your life, may God go with you in Jesus' name. Hallelujah.
Amen.
Let's look in the book of 1 Samuel chapter number 5. Upon these people of Israelites, whatever they did, I don't know what happened to them because God had blessed them and God had given them a symbol of the ark. And the Bible says in the book of Samuel, 1 Samuel chapter number 5, from verse 1 to verse 12, it talks about the Israelites when God had given them the Ark of the Covenant. The Ark of the Covenant, it was a covenantal box that God had made and struck with the Israelites. Each one of you, you have a covenant with God. And you know the best covenant that we were given, it was Jesus that he died on the cross of Calvary. That was a covenant. Because you cannot reach to God, the mediator and the covenant that we were given, it was Jesus. Yesu ndio sanduku letu la agano. That's why saa hii usipatikane unaunda kumbao. Ati kuna Maria unatengeneza na kusanama. Yesu ndio sanduku letu tuliopewa la agano na Mungu. Baada ya sanduku la agano lililokuwa la mbao ambalo lilikuwa limetengenezwa, wakatengeneza makerubi wakiwa pale wamelizunguka. Ndani ya hiyo sanduku kulikuwa na makerubi na wengine maserafi waliokuwa wamelizunguka hilo sanduku. Na Mungu alikuwa katika hiyo symbol kuonyesha kwamba there is something again in the New Testament that I'm coming to have a covenant with you. So saizi hatuhitaji hiyo sanduku. Hello?
Hallelujah.
Hauhitaji sanamu, hauhitaji kunyororo, hauhitaji kuvaa kunguo kitambaa yoyote, hauhitaji. Unaweza piga magoti mahali popote ukaita huyo Mungu na presence yake ikakuja haraka na ukakutana naye without formality yoyote. Praise the living God.
Amen.
So the Bible says Mungu, wana wa Israeli wakavamiwa na Wafilisti. Maana walikuwa wanashinda Wafilisti kila wakati. Vile wewe pia umekuanga ukishinda. Unajua kuna mtu anaona vitu anapata mpaka anaona hata hakuna haja kuomba. Wakati mambo yako inakuanga mazuri sana, ndio inatakana uombe sana. Sasa wakazoea Mungu wana wa Israeli. Na mzee hapo alikuwa nabii wa Mungu, alikuwa anaitwa Eli. Yeye ndiye alikuwa amewekwa kuchunga sanduku la agano. Bible inasema watoto wake wakazoea Mungu. Usiwahi. Oh, baba yangu ni pastor ataniombea nani? Hey. Wakazoea Mungu mpaka Mungu akaona sasa hao jamaa wamenizoea. Vile walipoondoka Misri wakazoea Mungu. Mtu angevaa tu vile anataka, anafanya nini, hana haja. Anaongea tu vile anataka.
Wakazoea Mungu. So hapa wamezoea Mungu. Bible inasema nao Wafilisti wakasema, hawa jamaa wanatushindanga nini kwa hii vita? Wakasema, tumegundua that covenant box ndio inafanya wanatushinda kwa vita. So what do we do? Tukienda vita tutafute tu the covenant box. Mimi nakuuliza wewe Amos, covenant box yako na Mungu ni gani? Edna, covenant box yako na Mungu ni gani? Okay, wacha niende kwa Shosh. Shosh, covenant box yako na Mungu Kisima hapa ni gani? Anasema kuabudu Mungu na atimize kazi yenye alipewa hapa Kisima. Amen. Mnajua kazi ya Shosh? Nani anajua kazi yake? Hawa watoto vile wanakunywa chai, ni wewe umepika? Umejua sukari imetoka wapi? Ama unachangianga sukari? Sasa hiyo ndio covenant box yake. Wale wa kuimba hapa. Hello? Matunda, unajuanga microphone betri inanunuliwanga aje? Unajua penye inatokanga? Huyo mwingine covenant box yake iko wapi? Hapo. Sasa yako ni gani? Wa kucheza keyboard, hiyo ndio covenant box yako. Wakati utafail, your covenant is cut off. Mfilisti anachukua. Bible inasema Wafilisti wakasema hawa jamaa wanatushinda kwa vita kwa sababu wako na sanduku la agano. Kesha haukuji, maombi ya jioni haukuji, Jumapili huonekani, kila kitu hauko, kila michango hauko. Covenant box yako iko wapi? Kudance haudance, kuimba hauimbi. Covenant box yako iko wapi? Sasa Mungu akanaangalia. And the Lord said, the Philistines said, and the king of the Philistines, they sat together, then they said, they are winning this war. They are fighting us and they are defeating us because they have the Ark of the Covenant. And this time mkienda vita, hata wakiwapiga, hakikisha sanduku la agano mumechukua. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akachukua. Linda sana ulicho nacho, asije. So the Bible says the Philistines had to attack now. And when the Philistines attacked, they killed the sons of the Eli, Phinehas and the other one. And even the wife of Phinehas was pregnant. And during that time, when she heard that the Philistines had taken the Ark of the Covenant, and the labor started, and she had to give the son, and she named the son Ichabod, meaning the glory of God has departed. There are people here, the glory of God has left you. And that's why it's very dangerous sometimes when you want to be used to your God, the presence of God can leave you. The glory of God can go. The Ark of the Covenant can depart from you. That's why you need to be very careful to take care of what God has given you. And the Bible says immediately they realized the Ark of the Covenant had taken even Eli the priest. And he was heavy. The Bible says he fell backwards and he collapsed and died. He broke the neck. When he broke the neck, he died immediately because the ark was taken away. The glory of God had departed. And they remained to cry for so many years. And you know what? Samuel had been installed to become a seer, but the ark was taken by the enemy. And that's why when there is disunity among us ourselves, the enemy can use that one to take what belongs to us away. There are people I'm not going. Let me tell you, kuna watu hata I'm going to see. If you are not seriously connected to me to walk closely, the Bible says in the book of Amos 3:3, two cannot walk together until we have an agreement. If I pray to you and we are not together, Mela, Sometimes you can cause the ark, it can be taken away. Because something that was meant for this one, you can cause it to be taken away. So we need to be in unity, in unison. So the ark had to leave. And the Bible says it was taken away. And the Israelites mourned and they suffered because their God had been taken away. The Ark of the Covenant today is Jesus Christ. If Jesus Christ is not with you, is not in your heart, you are not mentioning him in prayer, in service, and doing the service of God and the communion and walking togetherness. The Bible says having to share the bread and making to share the bread with one another. Sharing the bread is sharing the word of God and having that unity. When one of us has a problem, we come together. That is what we call Pentecostal ministry. So if we do not walk together in unity, we see that hiyo ina belong kwa mwingine. Ndio unasikia nimeambia wale wa kudansi hapa kina Manu, I give you the micro, unaweza imba. Wakati utaenda huko unashika hiyo mic, unaimba ukiruka, unaweka wimbo, una dance ukiimba. Chochea vitu, manyota zikuwe mingi. Watu waseme, oh, alikuwa tu ni wa kudansi. Hapana. Na kidogo kimaliza unashika verse. Unasema katika kitabu cha Mathayo 28, Bible inasema enendeni kote. We are here, we have come with a message, being the youth. That's how we need. Hallelujah. If you cannot take care of what you have, the enemy is after that.
Amen.
So the Bible says the Ark of the Covenant ikaenda ikawekwa katika Ashdod. That was one of the cities of the Philistines. Some of you, I said the other time, your destiny can be switched, but your star, you still have it. So unaona, destiny yao, wao walikuwa tu wa Israeli, walikuwa covenanted na Mungu. Lakini sanduku la agano limefanya nini? Limeenda. Kuna watu hapa destiny ya finance ilikuwa switched. Lakini bado wewe ni Chepkwony. Lakini ulikuwa na nusu milioni, lakini saa hii hauna, lakini bado jina imekataa kuitwa Chepkwony kweli. Lakini unaona waliswitch tu pesa yako. Some of you, their marriages were switched. So the devil can switch your destiny, but you have the star. For you to reclaim your destiny to come back, you need to stay focused. So the Israelites started to pray, and they had now to align themselves. Aligning yourself is knowing and knowing the mistake. So some of you, your destinies have been switched, but you still have your star. Watu wenye walikuwa na shikako 20,000 30 inakuwa switched tu. But sura ni hiyo, Bela ni huyo. The same person. So we want the ark to come back where it was taken. We want that finances where it was taken. Kama ni kwa nyumba ya mchawi, we are sending the word of prophetic. Whatever was kept in the house of the witch, that finances, that money, whatever that was good belonged to you, that God gave you as a gift. I'm sending the word of prophecy in the mighty name of Jesus. May we reclaim it and tell God to cause a war and havoc in that territory in Jesus' name. Bible inasema walipoweka sanduku la agano kwa miungu zao, Mungu akasikia harufu. Iko wapi hapa? Mungu akasikia harufu. Mungu akaanza kujipigania. Nasema vitu zako mahali zilienda kwa waganga zianze kuleta shida. Nasema vitu zako zianze kuleta shida. Vitu vyako viliochukuliwa, kama ni picha, nasema Baba, natuma hiyo neno kwa hiyo picha mahali ilienda, kwa hiyo nguo mahali ilienda, kia roho iliyochukua vitu zako, hiyo majini, ninatuma moto wa Roho Mtakatifu.
Yeah. Hallelujah. Yes. Oh, Jesus. In the name of Jesus.
Holy Ghost, Holy Ghost, we are sending the fire.
Fire. Fire. Woo.
Tunatuma moto katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Rikatalabasante rebayate koreu ribayatelala.
Oh. Yes.
We are sending the fire.
In the name of katika jina la Yesu.
We are sending Holy Spirit. We are sending the water.
In the name of Jesus.
Whatever was taken away that belonged to us, we are sending it in that house.
Katika jina la Yesu. Yeah. Oh, yes.
May God restore our covenant, our marriages, our business. God restore. Hallelujah.
Amen.
The Ark of Covenant carried everything. It was their life. They knew your strength. Some of you, the strength was in business. Some of you, the strength was in financial whatever. Some of you, you are the backbone of your family. So they carried you in slavery, the house of the witch. Sema huko walipopeleka sanduku la agano, wajamaa walihangaika. Waisraeli walikuwa wanapigwa usiku na mchana sababu sanduku limeenda. Inua mkono, sema Bwana Yesu, sanduku langu la agano katika maisha ya ndoa, biashara, kazi ya mikono, sanduku langu Bwana nirejeshe, nirudishie kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, sanduku langu la agano katika maisha ya ndoa, biashara, kazi ya mikono, sanduku langu Bwana nirejeshe, nirudishie kwa jina la Yesu.
Likarudi tena, kipawa hicho kikarudi, maisha mazuri ikarudi kwa jina la Yesu.
Ikarudi tena, kipawa hicho ikarudi, maisha mazuri ikarudi kwa jina la Yesu.
Nirudishie Bwana kwa jina la Yesu.
Nirudishie Yesu in the mighty name of Jesus.
What was taken away, it was very important. The gift you have, that is your ark with God. That is, when it is taken away, you remain in darkness. So you don't know what enemy will come. And when the enemy comes, no protection. Because the Bible says they were being attacked from both sides. Because the Ark of the Covenant ilikuwa imechukuliwa. Sasa si malaria, si mtoto ameanguka, si mkono imevunjika, si huyu amefanya nini. Hello.
Hallelujah.
Ukiita Mungu hawezi kukujibu. Lakini wakati adui wanakuja kwa hiyo njia na umechunga sanduku la agano, Mungu atasema ndio hao maadui. Na hao wanakujia huko. Anazuia magonjwa, anazuia hii kifo, kwa sababu sanduku umefanya nini? Umeilinda vizuri. Lakini ukiiachilia, adui watakuja kama wote na watakumaliza. May the Lord protect what God has given you. May it be protected in Jesus' name. And the Bible says now, it was taken in the house of the city of Ashdod to the gods of called the Dagons.
Amen.
Na hiyo Dagoni alikuwa ni mungu wa huko. Ndio ninataka nikuhatarisha. Hawa walikuwa na miungu. Wakati unaabudu Mungu wa kisima ambayo baba yako anaamini, usikuweko na Mungu mwingine, mambo yako itaharibika. Wewe okay tu maji ukimwaga kwa chumvi ukijimwagilia. Ninakuona tu, wewe jimwagilie. Mimi sijakupea. Utalipuka mwili, utaanza kusema, oh, apostle sijui nilioga maji gani? Mimi sijakupea mafuta, sijakuombea hapa nikakwambia jimwagilie na hiyo. Utajimwagilia kumbe ni pilipili, utachomeka, utahangaika, utashangaa. Ark of the Covenant haikutakako kitu ingine karibu nayo. Sasa ilipofika wakaiweka, ikasikia harufu, ikaua miungu zao. Natangaza hiyo picha yako ilete shida kwa nyumba ya mganga.
Amen.
Hiyo kiatu yako ilete shida.
Yeah.
Chochote walichukua, tunakoroka hizo nyumba.
Amen.
Kitu chako mahali kilienda ilete shida. Hiyo kioo ipasuke.
Amen.
Tunapasua hizo vioo zao, hiyo mitungi zao.
In the name of Jesus.
Piga mikono yako ilete shida.
Katika jina la Yesu.
Hizo nyoka zao zinakufa kwa jina la Yesu.
Yeah. In the name of Jesus.
Mahali walikuweka, tumia mikono yako, ambia Bwana, pasua hizo vioo, pasua hiyo mitungi, pasua hizo chupa kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Yeah. Oh yes. Katika jina la Yesu.
Inapasuka yote, kila magonjwa, kila uchawi, kila laana, kila madhabahu inaangushwa yote kwa jina la Yesu.
Oh Jesus. Yeah.
Kila miungu za Dagoni, magonjwa ya roho, out!
The mighty name of out.
Come out!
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 Out.
You know, when they take anything from you, I told you, the devil will not fight you if we don't have a point of conduct. That's why the conduct of the Israel, it was the Ark of the Covenant to God. Now they had to steal their conduct. Am I teaching someone?
Yeah.
The Ark of the Covenant, it was a conduct between God and the Israelites. Now the enemy came to steal the Ark of the Covenant so that they cannot be seen by their God. I pray that whoever stole what belongs to you, today I send a word.
May they not find peace in Jesus' name.
Amen.
Let them become restless.
Hey.
Let them become restless. May the Lord pursue them.
Amen.
May the Lord pursue them.
Amen.
May the Lord pursue them.
Amen. Yeah.
Let your enemies, their way be find flat. Wapate kuteleza, wapate kuanguka, wasipate kuona njia.
Amen.
Kila njia zao siwe na utelezi, waliokupeleka wasifike. Holy Ghost.
Yeah.
Yes, Lord. Mchawi kama ana point of contact hawezi kukufanya kitu. Sasa mkiona watu mnateseka, ni point of contact ilienda. Hata hawa jamaa wakaenda wakaweka kwa miungu zao, walifikiria tu ni Mungu hivi hivi, akaangusha na akalete shida, wakapigwa na boils, majibu. Wabukusu wanasemanga mabimba, ikawapiga wale watu maadui. Tunatuma kwa jina la Yesu waliokusukumia kitu kibaya, tunatangaza kwa neno la Bwana wapatikane back to the sender. I speak in the prophetic word. Kila uchawi we reverse it in the mighty name of Jesus. Bible inasema wakapigwa, wakatoa tena, wakapeleka mahali inaitwa Gath kwa mji mwingine. Wakafikiria sasa Ashdodi maybe walikuwa wakapeleka kwa Gath kwa Mungu mwingine, sio anaitwa nani, sio Ekroni ama nani. Okata labusa. Do you know sometimes unaweza hamishwa kutoka kwa mganga huyu na mwingine? Yaani kuna mtu hapa amerokwa kama mara tatu. Ulirokwa na Wakakamega, ukarokwa na wa Mombasa. Yaani tukienda Mombasa utapata kiatu yako iko. Tunaenda Mwanza, Pemba, tunapata nguo yako iko huko. Mungu wetu ni nani? Haleluya. Kumbe Mungu alikuwa anafuata kumaliza adui. Bwana Yesu asifiwe. If you remain clean and you don't mix the idols, whoever did to you, whatever they did, even in the midst of the night, in the darkest hour, Mungu wako atakuokoa. Wakapeleka kwa Ekroni huko Gathi, mahali Goliati alikuwa anatoka. Goliati alikuwa anatoka mji inaitwa Gathi. Sasa Goliati huko ndio nguvu zao za Mungu wa Ekroni ndio wakaweka huko. Bible nasema akaanguka huyo Ekroni wao. Nasema akaanguka. Dagoni alianguka akavunjika vunjika mikono na miguu. Wakaunganisha tena akaanguka. Hiyo mikono inashikanga vitu zako akipeleka kwa waganga. Ianguke na kuanguka kwa jina la Yesu. Haitasimama kwa Mungu wa Israeli. Mungu aliyeishi, Mungu akisema hapa ataishi. Hallelujah. Say I'm alive. Say I am alive.
I am alive.
I am alive.
I am alive.
Hey.
Amen.
Singine natakanga ukuwe mwenda simu kwa mambo ya Mungu. Piga kelele mpaka unaruka juu. Wewe unaona watu wa kura, mtu ana na ni mtu anasherehekea. Wewe ukiwa hapa sherekea Mungu wako wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kuna mtu hapa anataka kwenda kununua hiyo t-shirt. Ni sawa tu. Lakini usiinue huyu kwanza akulinde, mawe ikirushwa isikupate. Hapo kuna mawe. Hallelujah. May the Lord help us. The Bible says, and the Ekron akavunjika. Hata mahali walikupeleka tena wakifikiria watakuweka, Bwana anafuata mahali pale. Malaika atakuokoa kwa jina la Yesu. Wakapeleka tena sanduku kwa miungu yao, sijui inaitwa nani.
Hey.
Ya tatu ilikuwa inaitwaje? Kuna Ekron, kuna Dagoni, Ekroni na gani? Eh? Uwe nami, uwepo wako Bwana.
Uwe nami, wako Bwana, uwe nami,
Kama kuna mtu aligusa maisha yako, natoa neno la kinabii. Mungu uliokoa Israeli, uliokoa Israeli, Bwana tetea watoto wako.
uwepo.
Inua tu mkono wako na ufunge macho. Raise your hands, inua mikono miwili. Oh God, oh God.
Umepitia machungu. It has been so painful. Umekaa kwa hiyo hali. Wengine wenu hiyo magonjwa ni mwanadamu amehusika. Wengine wenu adui ameinukia sababu roho ya wivu. Wengine wenu anga imekuwa ngumu kwa sababu mtu aliiba kilicho chako.
Nami, uwepo
But sasa Bwana aingilie kati. Bwana aingilie kati. Umelia vya kutosha.
ombi langu na
Umelia vya kutosha. Umeaibika.
peke yangu sitaweza.
Umeng'ang'ana. E Mungu, angalia machozi ya watoto wako.
Asante Yesu.
Wengine vitu zao ziliibwa, hawakukosea mahali.
Jesus.
Baba, wanashindwa, mambo yamekuwa magumu. Bwana, uonaye kwa siri. In the name of Jesus. Kwa dakika tu mbili, piga tu magoti yako ukiwa umeinua mikono yako juu. Just kneel down. Piga tu magoti, inua mikono yako juu. Angalia huku, look, angalia huku mbele. Piga magoti ukiangalia huku. Oh yes Lord. Bwana, nikumbuke Yesu. Kumbuka kanisa hili Bwana. Kumbuka watoto wako Yesu. Vita vimekuwa vingi. Ni nani atakayewasaidia Bwana?
Oh Yesu.
Ni nani atakayewaokoa Yesu?
Oh Jesus.
Nataka uambie tu Bwana kuonekanie. Just speak to him. Just speak to the Lord.
Uwepo wako Yesu.
Speak to your Savior, the Creator.
Uwepo wako Bwana.
Speak to your Creator, Lord.
Oh Jesus.
Rekete mazanta labus.
Asante Yesu.
Oh God of all nations.
Thank you Jesus.
Oh God of all creation.
Thank you Lord.
Oh God. Oh Lord Jehovah God.
Oh yes. Uwepo wako Yesu.
Remember, Lord Jehovah God, your covenant through of the cross, the covenant you made with us, oh God, on the cross of Calvary. Lord, we need you, Jehovah God.
Thank you Jesus.
May you supply our needs, oh God.
Asante Yesu.
May you intervene in our life, oh God.
Uwepo wako Yesu.
May you help us, oh Father, Lord.
Uwepo wako Bwana.
Jehovah God. Jesus.
Ombi langu
Uwepo wako Bwana
uwe nami.
uwe nami. Uwepo wako Bwana,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo wako Yesu,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo wako, uwepo wako Yesu,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo wako Yesu,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
unilinde Yesu, uende nami Bwana,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo wa nguvu zako
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Bwana. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
Uwepo wako Bwana,
You can stand up. Uwepo wako Yesu.
uwepo wako Bwana uwe nami.
Simama kwa miguu yako. Geukia mtu aliye karibu naye, mshikane mikono.
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Uwepo wako Yesu, uwepo wako Yesu.
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Shikaneni mikono. Oh Yesu wangu, uwepo wako Bwana.
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Shikana mikono miwili, angalianeni mikono miwili. Hold the hands. Uwepo wako Yesu.
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Shikana mikono. Nimesema two people, shikaneni mikono miwili.
Uwepo wako
Anza kuomba na huyo. Yesu,
uwe nami.
uwepo wako Yesu.
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Anza kuomba na yeye, anza kuomba na yeye. Pray one another. Katika jina la Yesu, Baba, ninatangaza uwepo wako Yesu, kaende nasi kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa kila chochote kilichoingia kwa dada huyu, kila roho ambayo Bwana imekuwa Baba imekauka kama mbingu, kila madhabahu ya giza, kila ufalme wa giza, kila madhabahu ya uchawi, Kila roho ya mamlaka ya giza, kila maagano Bwana iliyotumwa kwa huyu mtumishi, kila mateka, roho ya kuua Baba kibali, roho ya anga ya kukausha maisha, roho Baba ya uchawi, mahali walimpeleka Yesu, navunja hiyo nira, nakataa Jehova, every stagnation, I paralyze, I render it powerless. It has no authority, Lord. I break every altar, every demonic foundation in the mighty name of Jesus. I demolish in the mighty name of Jesus. We uproot, our God, by your word. Father, you said nothing that was planted by the enemy shall reign in our life, shall reign in our marriage. We demoralize, we destroy, we send a word. May it bring down. We uproot it by your power. Jeremiah 1:10. Father, you have given us authority over the nations that we shall tremble, Lord. Our enemies, oh God, shall be under our feet. We destroy, Lord, in the mighty name of Jesus. Whatever was raised by the enemy, Lord, every portals of the enemy, portals of the wicked, Lord, spoken words of God against our life, against our marriage, we destroy. He do not on us in the mighty name of Jesus. Lord, oh Father, and the Spirit of Father, disguising, oh God, coming to steal, oh God, the gift of God you have laid in us, it will not be moved away. Arrows of the enemy, I destroy it in the mighty name of Jesus. Arrows of the enemy, arrows of the enemy, in the name of Jesus, we break it, we break it, we break it. That bottle, we break it. That bottle, we break it in the mighty name of Jesus. Lord,
Let the heavens speak positive, Lord, in our lives, oh God, in our children, oh God. Our children, God, shall be the head and not the tail. Lord, Lord, Lord. Reketebosa, Rayatere, Rimayateria, Rebozoko, Rimakatalabosa, Rayatenkanta, Orekalabosha, Ramayateria, Romayakete, Ribozenderebo, Rikayateria, Robazakayato, Rimakuria, Okatalazenta, Remasa.
Oh yes. Thank you, Lord. In Jesus' name. In Jesus'